Napenda nichukue nafasi hii kuwashukuruni nyote na kuwapongezeni kwa kujitoa kwenu kuamka asubuhi kuja katika zoezi letu hili la upandaji wa miti. Ikiwa kama ni sehemu ya wilaya kuadhimisha sasa kiwilaya tumefanya tarehe 27, lakini zoezi hili wote tunafahamu kwamba litaenda kuadhimishwa kitaifa tarehe 1. Lakini pia napenda niwataarifu tu kwamba zoezi hili halijafanyika hapa tu kwenye hiki chuo. Zoezi hili limefanyika katika ofisi ya mkuu wa wilaya, limefanyika pia katika ofisi ya mkurugenzi pamoja na nyumba za watumishi. Tunatakiwa sasa hivi kutengeneza mazingira yetu ili mazingira tukiyatunza na yenyewe iweze kututunza vizuri. Tumeona jitihada za serikali katika nyanja mbalimbali, hasa Mheshimiwa Rais ambapo amekuwa akitoa rai kubwa sana kwa wananchi kubadilisha matumizi na kutumia nishati safi. Wananchi wa Kigamboni mmekuwa na mwitikio mkubwa katika hili. Tumpongeze Mheshimiwa Rais.
Chuo hichi ni chuo ambacho kiko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Idara ya Ufundi TVET. Lakini sambamba na hilo, chuo hichi kinatoa mafunzo ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Tunatoa mafunzo katika fani zifuatazo ambazo ni fani ya umeme, fani ya umeme wa magari, fani ya utengenezaji wa magari kwa maana ya ufundi magari, uwashi, ushonaji, ufundi bomba pamoja uchomeleaji. Lakini sambamba na hilo, tuna short courses za kompyuta na tunatarajia kuwa na short course katika fani hizo zote ambazo tunazitoa. Chuo kama chuo kimeweza kupokea mtaala mpya, kwa maana mtaala mpya umeenda kujibu changamoto, umeenda kujibu na umeenda kuziba magepu ya mtaala uliokuwepo, kwa sababu mabadiliko ya teknolojia yametokea kwa kipindi, mabadiliko ya teknolojia au sayansi na teknolojia yamefanyika katika kipindi kifupi sana, vitu vingi vimebadilika. Hivyo basi mtaala umeenda kukava eneo kubwa la mtaala wetu, umeenda kuziba mianya ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu sana, ambapo imekuwa ni kilio cha Watanzania juu ya mitaala yetu. Tunashukuru Wizara ya Elimu imeliona hilo, serikali pia imeliwezesha hilo, limeweza kufanyika na mitaala ambayo inaendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia kwa kipindi cha sasa. Hivyo napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusapoti au kubariki na kuwezesha hili kuweza kufanyika la mitaala. Lakini pia nipende kuipongeza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na watendaji wake wote kwa kuweza kutekeleza majukumu hayo. Hivyo basi kama taasisi na kama watekelezaji wa mitaala tuko tayari kupokea na tuko tayari kwa mabadiliko yoyote yale ili kuendana na soko la ajira nchini. Napenda kuipongeza Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni, ofisi ya mkuu wa wilaya na watendaji wake wote kwa kuweza kutuwezesha katika zoezi kubwa la upandaji miti katika wilaya yetu ya Kigamboni na kuweza kuwezesha kupanda miti zaidi ya 250 kwa siku ya leo, ambapo zoezi limezinduliwa katika chuo chetu, na hivyo tunatarajia mpaka tarehe 1 kilele cha kufikia mwisho wa upanda zoezi hili, ina maana sisi kwetu halitaishia hapo, litakuwa ni endelevu na tutaendelea kupanda miti kuhakikisha Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kigamboni ni cha kijani. Tunatamani hewa tutaivuta iwe yote ni oksijeni ambayo ni safi.